Baada ya siku ya jana, siku ya tarehe 7, kuweza kusambaa kwa video za ngono ambazo mtu aliyekuwemo ndani yake alisadikika kuwa ni Bishop Gwajima, na watu wengi kuweza kudai kwamba mtu huyo au Gwajima ndo anahusika na video hizo na yeye ndio ndani aliyopo humo, na baadaye ikatoka taarifa kutoka kwenye vyombo vingine vya habari kwamba Bishop Gwajima siku ya leo ameshaitwa kituo cha polisi na anatakiwa kwenda, na asipokwenda basi anaweza akafatwa au akakamatwa kinguvu. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bishop Gwajima hajakaa kimya, ameamua kuandika kitu ambacho kinaweza kikaleta majibu kuhusiana na kila kitu ambacho kimeendelea na ukweli juu ya video ambazo na picha za utupu ambazo zinasambaa kwenye mitandao zikimuhusisha kwamba ni yeye au zikisadikika kwamba ni yeye Bishop Gwajima. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Gwajima aliweza kutoa taarifa na akaandika: "Taarifa kwa vyombo vya habari. Nitakuwa na mkutano na vyombo vya habari leo Jumatano tarehe 8 mwezi wa 5 2019 kuanzia saa 5 asubuhi. Wanahabari wote mnakaribishwa. Mahali ni Ufufuo wa Uzima, Ubungo." Kwa hiyo kupitia taarifa hii hapa inatueleza kwamba Gwajima kuna kitu anataka kukiongea siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana, kihusiana na video za ngono pamoja na picha ambazo zinasambaa kwenye mitandaoni zikisadikiwa mtu ambaye yuko ndani kwamba ni yeye Bishop Gwajima, au ni watu wanasadiki au wanaamini kwamba mtu aliyomo humo ndani ni Bishop Gwajima. Kwa hiyo tusubirie kwamba saa 5 hiyo kutakuwa na maongezi mbalimbali ambayo yeye atatolea majibu, tuna imani, na bado hatujapata jibu kwamba ameshakwenda kituo cha polisi au vipi, kwa sababu huo ndo muda kutokana na kamanda aliyeongea sija mambo sasa alisema saa 5 anahitajika. Kwa hiyo inawezekana kwamba anaweza akaongea na waandishi wa habari ndipo akaenda polisi, au kabla akaongea na waandishi wa habari akaenda polisi kabla ya kuongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Ili kupata taarifa kila kitu ambacho kitaendelea saa 5 na kile ambacho Gwajima atazungumza, basi usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta na kutusubiria hapa hapa bila kwenda sehemu yoyote.